Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwengu mzima kwa ujumla. Kwa wale ambao wanafuatilia ligi kuu Tanzania bara, basi siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu Azam ndiye mwenyeji, lakini anakwenda kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 2:15 usiku wakimenyana na bingwa mtetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine tunaona timu hizi kwa sasa zinafanya poa sana. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, nenda eneo la comment ka comment kuelekea katika mchezo huu. Je, ni klabu gani ambayo itafanikiwa kuibuka na ushindi na je, ni ushindi wa goli ngapi? Alafu nenda ka like video hii, mdau wa nguvu, utakuwa umetisha kinoma. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wako nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi 17. Yanga Sports Club ameshinda michezo 14, akidraw michezo miwili, akipoteza mchezo mmoja. Yanga amefunga mabao 33 na yeye kuruhusu bao 8. Yanga Sports Club ana alama 44 zinazomfanya kuwa juu kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Azam wanaokwenda kumenyana na Yanga Sports Club wako nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa nao pia wamecheza michezo 17. Basi Azam ameshinda mechi 11 akidraw michezo minne. Azam ameweza kufungwa mechi mbili. Azam amefunga mabao 25 na kuruhusu mabao 16. Azam ana pointi 37 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi zimeweza kukutana mara 17. Katika mara 17 hizo Azam ameshinda mara tano, sare ikiwa ni michezo sita, huku Yanga yeye akiwa ameshinda michezo sita mbele ya Azam walipokutana. Lakini kwa upande mwingine mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa tarehe 6 ya mwezi wa 9 2022 katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, mchezo uliweza kumalizika kwa Yanga na Azam kutoshana nguvu ya sare ya goli 2-2, ambapo mabao ya Azam yalifungwa na Maliki Ndoe na Daniel Amoah, huku mabao ya Yanga akifungwa na Feisal Salum karafuu ya soka kutokea visiwani Zanzibar. Yeye ndiye aliyeweza kuwaangamiza Azam Football Club. Sasa kuelekea katika mchezo huu, Yes, kuelekea katika mchezo wa Azam na Yanga Sports Club kupitia kikosi cha timu ya soka ya Yanga kimeweza kupata pigo zito kwa sababu kuna baadhi ya nyota ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu, na ukiangalia nyota wengi ni tegemeo katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa namba 2 Abu Twaribu Msheri, ni kutokana na kupata injury ya goti. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Azam. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Heritier Ebeneza Makambo. Hii ni kutokana na kupata majeraha. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Azam. Mchezaji wa tatu wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Crispin Ngushi, ambapo kwa upande mwingine naye pia anauguza majeraha. Kwa hiyo majeraha haya yatakwenda kumkosesha mchezo huu wa Yanga dhidi ya Azam. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu na ndiye aliyeokoa Yanga katika mchezo wa kwanza ni Feisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto. Hii ni kutokana na mchezaji huyu kuiandikia klabu ya soka Yanga barua ya kuvunja mkataba, na kwa sasa hayupo ndani ya kikosi cha Yanga, yupo kwao Zanzibar. Kwa hiyo mchezaji huyu naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Azam. Kwa hiyo hiyo ni pigo kubwa kwa kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu baadhi ya nyota wake muhimu wanakwenda kukosekana. Faisal ndiye anaonekana kuwa mkombozi kwa kikosi cha Yanga, lakini ndio hivyo anakwenda kukosekana kutokana na swala lake la kutaka kuvunja mkataba, na tayari ameshawashukuru mashabiki wa klabu ya soka Yanga. Hebu enda eneo la comments ka comment kukosekana kwa Faisal ndani ya kikosi cha Yanga. Je, kwa upande wako hili ni pigo kiasi gani? Nenda eneo la comments ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.